Sikiza vizuri, nikupe hesabu ya haraka haraka. Kama una miaka 30 umri wako, ukichumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ukaolewa leo, ukazaa leo, basi mtoto wako akiwa kwenye umri wa kama wewe, wewe una miaka 60. Alafu sasa wewe umemng'ang'ania yule yule tu haeleweki, eti mambo hayajakaa sawa. Tujaribu na miaka 25. Una miaka 25, ukachumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ndoa ikafungwa leo, ukazaa leo, wakati mwanao ana umri kama wa kwako wewe, wewe una miaka 50. Unanielewa eh? Kuna watu wametumwa na ibilisi kukuchelewesha. Kama liko jambo uliepuke, epuka sana kuwa over-ambitious. Epuka sana kuweka malengo makubwa ambayo sio ya kimungu. Kuna mwanaume simple wa kawaida, hana fedha, anampenda Mungu na anajua kinachoendelea. Sasa unaweza kumwona mwanaume hana kitu. Binti zangu, mimi wakati naoa nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja. Wakati naoa nilikuwa na chumba hiki. Yule niliyekuwa namuoa angekiangalia chumba changu, asingekuwa mke wangu leo. Unanielewa eh? Chumba hiki kimoja. Ina maana kuna na mwanaume mwingine yuko ana chumba kimoja, wewe unamkimbia. Unatafuta mwenye nyumba nzima na fence na gari. Nakupa mfano tu. Mimi nakupa mfano, ni mfano tu, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Mungu amekupa akili ili akili ikikwama ndio uombe. Wewe unaomba akili haijakwama. Unamkuta mtu eti anamtafuta Mungu kwa jitu la ajabu. Eti namuomba Mungu, Mungu atambadilisha. Kuna baadhi ya watu Yesu aliwakuta hakuwabadilisha. Eti wewe unapambana umbadilishe mwanaume, hutaweza mwanangu. Anza bila kitu, maliza na kila kitu. Nasema hivi, ndani ya kila mtu kuna hatima. Zungumza maneno sawasawa na kesho yako, sio sawasawa na hali ulionayo. Hali zilizopo ni za muda. Narudia tena, hali ulionayo ni ya muda. Umaskini ni wa muda, dhiki ni ya muda, huzuni ni ya muda, magonjwa ni ya muda. Wewe iko hadhi yako ambayo umepangiwa na Bwana, umetoka nayo mbinguni.